Fulani kwa ajili ya huo mkutano.
And as you know, white people need to see things happening.
Na vile unavyojua hao wazungu wanataka waone vitu na macho.
They say I should introduce one by one on the screen.
Wakasema ni walete mmoja kwa mmoja na baada ya mmoja kwa hiyo runinga waone.
So we zoomed them, we called videos, and the ambassador started talking to them.
Hivyo tukaleta video na wakaanza kuzungumza na wao.
Greeting, how are you? How are you, Bishop so-and-so? I am Pastor so-and-so. I'm Bishop so-and-so, like that. Eh?
Wakisalimiana habari, mimi ni mchungaji fulani fulani, mimi ni askofu fulani fulani, wakisalimiana hivyo.
When we finish, later, they now got the contact of the ambassador.
Tulipomaliza baadaye wakapata namba za kuwasiliana na yule balozi.
And they told the ambassador, on my back,
Wakamwambia, kama mimi siko, sikiza,
listen, the man Tayo
huyo Tayo huyo unamwona, yeye hata si Mkenya,
is not a Kenyan. And you want to involve a project in Kenya.
na unataka kuleta mradi hapa Kenya,
So you need a Kenyan.
hivyo ni vizuri uwe na Mkenya mwenyewe.
Originally, Tayo is not a Kenyan, he's a Nigerian.
Kiasilia huyu Tayo sio Mkenya, ni Mnigeria.
Number two, Tayo does not have a church on the ground.
Ya pili wakasema, wakamwambia kwamba huyu Tayo hana hata kanisa lolote.
Number three, Tayo is not married.
Ya tatu wakamwambia hata huyu Tayo hana mke.
The woman he is living with is somebody's wife.
Mke anayekaa na yeye ni mke wa mtu mwingine tu.
This woman is somebody's wife, according to the pastors.
Ati huyu mwanamke ati ni mtu wa mtu mwingine, kulingana na wale wachungaji wale.
One day I was crossing the ferry
Sasa nilipokuwa navuka ile feri,
and I saw my phone is ringing
nikaona simu yangu inaniita kutoka Marekani.
from America. An ambassador told me, Doctor,
Na huyo balozi akaniambia, daktari,
I wanted to help you in Kenya.
nilitamani sana nikusaidie huko Kenya.
Why are you a liar?
Mbona wewe ni muongo mkubwa namna hii?
You don't have a wife.
Hata una mke,
You are not a Kenyan.
hata wewe si Mkenya, hata uishi Kenya hapo, hata huna kanisa hata moja Kenya.
You don't live in Kenya. You don't have a church in Kenya. You are living with somebody's wife.
Wewe unakaa na mke wa mwenyewe,
You have adopted some people's children.
wewe hata umechukua tu wana wa watu wengine.
Man of God, why are you like this?
Mtu wa Mungu, mbona uko hivi sasa wewe?
Those of you that are watching me,
Watu ambao mnanitazama,
this testimony I'm giving because I am sometimes in pain.
ushuhuda huu nautoa kwa sababu saa zingine nikiuwaza nasikia uchungu sana.
When I look at what is happening in Bumala here and all these people who are suffering,
Nikiangalia vitu vinavyofanyika hapa Bumala na watu hao wote wanavyoteseka hivi,
and the big door that the Lord used me to get and connect,
na ule mlango mkubwa ambao Bwana aliufungua nikaingia ndani,
and people so-called brethren abort the miracle
na watu wanaoitwa tu wapendwa wakauavya ule muujiza ule kwa sababu ya uchoyo.
because of selfishness. They now tell him, hey, I am a bishop, my wife is here, I have children, I have schools, I have a project on the ground. You can bring that project here to me, through me.
Sasa bishop mchunga askofu mwingine akaanza kusema, mimi ni askofu, niko na mke, niko na watoto wangu hapa, niko na mashule. Huo mradi ambao unataka kumpatia Tayo usimpe, nipe mimi.
Let me tell you, people that you trust you,
Acha nikwambie, watu ambao wanakuamini
and you believe that these people, if I involve them, I may go somewhere.
na unaamini ya kwamba watu hawa iwapo nitawahusisha nitasonga mbele,
Some of them are enemies.
baadhi yao ni maadui.
They are platform of the enemy to use them to bring you down.
Hao ni jukwaa tu la adui kuwatumia wakushushe.
This is why the gospel have changed.
Hii ndio sababu injili imebadilishwa.
We are on the altar and we don't speak forgiveness again.
Tuko madhabahuni na hatuhubiri msamaha tena.
We speak about dealing with them
Tunazungumza kuhusu kupambana nao
because of their condition of the heart.
kwa sababu ya jinsi mioyo yao ilivyo.
Yes.
Ndio,
Deal with them.
pambana nao sawa sawa.
Somebody fought me somewhere outside there and he said, oh, I see you on the screen. When I watch you up teaching, you always say, I am going to bury them. I'm going to bury them. I told the man, why are you positioning yourself to be my enemy?
Mtu mwingine akaniambia, mimi nakuangalianga kwa runinga naonanga tu ukisema wazike, wazike, wazike.
I am announcing, I'm also announcing to you, anyone in this church, and those of you that are watching me, that you are planning to bury me before my time,
Nikamuuliza, mbona wewe unataka kuwa adui yangu? Mimi pia nakutangazia wewe, mtu awaye yote katika kanisa hili na nyinyi mnaonitazama ambao mnapanga kunizika kabla ya wakati wangu,
I announce you that you will not see the end of this year.
na kutangazia kwamba hutaona mwisho wa mwaka huu,
Even if you don't shout amen,
hata usipopaza sauti ukasema amina.
I don't eat in your house.
Sikulagi kwa nyumba yako.
So what will you do?
Sasa utanifanyia nini? Utadu?
What will you do?
Utadu?
Oh, you are a man of God. As a man of God, you are not supposed to speak like that.
Unasema ati wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa kweli watumishi hawafai kuongea hivi.
This word was written for us.
Hili neno limeandikwa kwa ajili yetu.
We are the one that read it and speak it to people.
Sisi ndio tunaowasoma na tena tunalitamka.
Lift up your left hand and say, every enemy that is planning, arranging, programming anything against my life, my work of my hand, they plan to bury me before my time.
Inua mkono wako, mkono wa kushoto, useme kila ambaye anapanga, anayejipanga, anayeandaa panga chochote kinyume na maisha yangu, kazi ya mikono yangu, wanapanga kunizika kabla ya wakati wangu.
As I stand and I raise my hand, I announce that I shall bury them before they bury me.
Jinsi ninavyosimama na ninainua mkono wangu, natangaza na nitawazika kabla hawajanizika.
Let them be buried before they bury me.
Wazikwe kabla hawajanizika mimi.
Let your enemies be buried
Wacha maadui zako wazikwe kabla hawajakuzika wewe.
before they bury you. Your enemies, let them be buried before they bury you.
Maadui zako wacha wazikwe kabla hawajakuzika wewe.
That is what God wants. Fight your enemy.
Pambana na maadui zako. Hivyo ndo wanasemanga pambana,
Fight them so that you can learn how to release battles.
ndiposa uelewe jinsi ya kukabiliana na vita.
Fight them by the word.
Pambana vizuri kwa neno.
Fight them through prayer.
Tumia neno, pambana kwa maombi, pambana nao
Fight them by releasing some spiritual muscles.
kwa kurusha misuli yako ya kiroho.
Deploy knowledge that will put to shame your enemies.
Ongeza na maarifa ambayo itawaibisha maadui zako.
Yes.
Ndio, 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 itafanyika hivyo hivyo kwao,
Yes. It will happen to them. It will happen to them.
itafanyika kwao hivyo.
I am not talking about what didn't happen to me. It happened to me. I am winning bases, some wars and battles as every day.
Na sisemi mambo ambayo siyajui, haya mambo yalifanyika kwangu na mimi naendelea kushinda hivyo vita.
Yes. Yes. Yes.
Ndio, hapa Bumala
Here in Bumala, I came here with a new life. What? Name.
nilikuja na lile jina linaloitwa New Life ya Pastor.
It is only the name I came with.
Nilo jina tu nilikuja nalo.
Everything else comes from God.
Kila kitu chote nakitoa kwa Bwana,
But the name does not come from God.
lakini hilo jina halitoki kwa Bwana, linatoka kwa mtu.
It comes from a human being. The owner of the name say no.
Huyo mwenye hilo jina la New Life akasema hapana,
For you
kwako wewe
to work with me with that name, you must be on the road every day.
ili ufanye kazi nami na hilo jina, lazima kila siku barabarani nami, Mavueni,
Mavueni, tomorrow, back to Bumala.
kesho tena urudi Bumala, tena ukimbie uende Mavueni, tena kesho urudi Bumala.
Mavueni, tomorrow, back to Bumala. That if I don't do like that, that I am not sent by God.
Ati nisipofanya hivyo, ati mimi sijatumwa na Mungu.
That if I don't do like that, that I didn't start a church with God.
Nisipokimbia kimbia hivyo, ati sikulianzisha kanisa na Mungu.
That for me, Tayo, to have God start a church, I must close all the churches I have
Ati kwangu mimi Tayo niwe na Mungu nianzishe kanisa, lazima nifunge makanisa yote niliyo nayo,
and close and bring down all the YouTube channels I have,
na nifunge ma YouTube zote, channel zote nilizo nazo
which has thousands of followers,
ambazo zina wafuasi maelfu na maelfu,
and close all my offices in different continents,
na nifunge maafisi zote katika mataifa yote,
and go to Mavueni and sit there under pastor so called
na niende Mavueni pale, na niende nikakae chini ya mchungaji ambaye anaitwa,
and begin to kusanya, kusanya,
alafu nianze kusanya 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 kusanya.
kusanya, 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 kusanya. That after 3 months, if I come to start here now, that now God is with me.
Baada ya miezi 3 nikija kuanza hapa sasa, hapo sasa ndo
Look at somebody and tell somebody, Mbado.
mwambie mtu mbaya, mwambie nakataa,
Tell somebody I reject it. Whether you like it or not, you don't need the permission of men
upende usipende. Hauhitaji ruhusa ya mwanadamu
to do the divine mandate of God.
kufanya kazi ya kiutaua uliopewa na Bwana.
You need God's permission.
Unahitaji ruhusa ya Mungu peke yake.
And some people tell me, hey, If it is not New Life, I don't go again.
Watu wengine hapa wakati yetu wakasema, kama si New Life mimi pia sitakuja.
We didn't come to preach the church.
Hatukukuja kulihubiri kanisa, tumekuja Yesu.
We are preaching Jesus. We are preaching the Lord who is able to save your life.
Tunamhubiri ambaye ako tayari kukuokoa.
Jesus is a name to brag about.
Yesu ndilo jina la kujivunia.
Jesus is a name to celebrate.
Jina Yesu ndilo jina la kusherehekea.
There is no big altar.
Hakuna madhabahu makubwa.
There is no power in the big altar.
Hakuna nguvu katika madhabahu makubwa.
The power is in the name of Jesus.
Nguvu ziko ndani mwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
Forget about the names
Sahau majina haya mengine yote.
of religions.
Madini.
Follow the name of Jesus.
Fuata jina la Yesu.
Do you have it?
Wewe je, uko nalo?
I said, do you have it?
Uko nalo?
I said, do you have it?
Uko na jina la Yesu peke yake ambaye anaweza kuokoa mwanadamu na amweke mwanadamu kwa ajili ya hatima yake nzuri.
It is only Jesus who can save a man and position a man for destiny. Put me as a slave,
Ati aniweke mimi kama mtumwa hapa,
as an elder man.
mimi mzee namna hii.
That's stupidity.
Huo ni upumbavu mtupu.
Elder man who is higher than you.
Mtu mzee ambaye hata anamshinda miaka.
Men are not big because of money.
Watu hawafanyiki kwa sababu ya pesa.
Men in the ministry,
Watu katika huduma
they are not big because of the crowd.
si wakubwa kwa sababu ya ushirika mkubwa.
Men are big by the knowledge they carry inside
Watu wanafanyika wakubwa kwa sababu ya ufahamu walio nao ndani mwao kumuhusu Mungu.
concerning the God they have. The more you know him,
Jinsi kwa ukubwa unavyoendelea ndivyo unavyopanuka na kuwa mkubwa.
the bigger you become.
Ukimjua kwa utele unapanuka unakuwa mkubwa.